الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فإنه لو قتل رجل أباك أو ابنك لاشتد العداوة بينك وبينه، وحق لك ذلك، ولما رضيت أن يثنى عليه أو أن ترفع مكانته أو أن يصدر في المجالس أو أن يفعل له أي شيء فيه إعزاز وإكرام، لأنه عدو لك. فإذا كيف بعدو الله سبحانه وتعالى وعدو رسوله صلى الله عليه وسلم الذين هم الكافرون. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka swala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu na wamefuzu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika lau kama atakuja mtu akamuua baba yako au mwanao, basi la shak ghadhabu zingekuwa kali dhidi yake, na kitendo hicho cha kumghadhibikia ingekuwa ni haki yako, na wala usingeridhia mtu huyo kuletwa mbele yako na kusifiwa, wala usingependa kuinuliwa nafasi yake, wala usingependa mtu huyo akawekwa katika majalisi zenye utukufu, au usingependa mtu huyo akafanyiwa jambo lolote ambalo ni lenye kumtukuza na lenye kumkarimu, kwa sababu mtu huyo ni adui yako. Vipi yule ambaye atakayekuwa ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala na atakayekuwa ni adui wa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambao hao ni makafiri? Hakika kila kafiri ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Sawa sawa adui huyo awe kafiri huyo awe ni mshirikina katika madhehebu ya Budha au Nasara au mshirikina katika madhehebu ya Kiyahudi, wote hao wanahesabika kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni maadui. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddah, enyi ambao mlioamini, msiwafanye maadui zangu na maadui zenu kuwa ni vipenzi, mkawa mnawapenda watu hao kwa kuamiliana na wao kwa miamala mbalimbali. Yaqulu ulama ay bil mahabba, wanasema wanawachuoni hapa kilichokusudiwa ni mapenzi ambayo Muislamu atayatekeleza kwa asiye kuwa Muislamu, na hasatan katika yale ambayo yanahusiana na dini yake. Wayaqulu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd, enyi ambao mlioamini, Msiwafanye Mayahudi na Manasara kuwa ni wapenzi wenu, hakika baadhi yao wao kwa wao ni wapenzi. Waman yatawallahum, na yeyote ambaye atakayewapenda hao, minkum, miongoni mwenu enyi Waislamu, fa innahu minhum, hakika huyo atakuwa ni miongoni mwao. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allahu subhanahu wa ta'ala hawaongozi watu waliokuwa madhalim. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akabainisha njia ya kudhihirisha uadui wetu sisi Waislamu, kadhalika pia na bughdha yetu kwa makafiri, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu tabarak wa ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la tabda'u al-yahuda wan-nasara bis-salam, akhrajahu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, msidhihirishe, msianze kuwasalimia Mayahudi na Manasara, msianze kuwasalimia Mayahudi na Manasara, hakika watu hao ni makafiri. Kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akawa ametukataza kuwasalimia mwanzo, ama wao wakitusalimia tuitike salamu zao. Na hii ni kwa sababu wao ni makafiri, na makafiri wa Allah subhanahu, makafiri ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni maadui wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kadhalik rawa al-Imam al-Baihaqi rahimahullah عن الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال في كاتب النصراني لا تكرموهم إذ أهانهم الله، ولا تدنوهم إذ أقصاهم الله، ولا تأمنوهم إذ خونهم الله عز وجل، فكيف بغيرهم من الكافرين. Sema Umar kuelezea Waislamu masahaba wenzake na tabi'un, akiwaelekeza kwa mmoja katika waandishi wa Kinasara, msimkirimu mwandishi huyu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala alishamnyongesha, na wala msimsogeze, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amemweka mbali. Kadhalika pia msimwamini, kwani Allah subhanahu wa ta'ala kisha mpa sifa ya khiana. Ikiwa hawa ni manasara min ahli alkitab, vipi wasiokuwa hao katika makafiri? Jambo hili ni jambo zito na ni jambo baya, bali dini yetu ya Uislamu inalipinga, bali kuwachukia watu hawa na kuweka uadui baina yetu na wao ni aslu min usul ahli sunnati wal jamaa, ambao usuli hizi zimetajwa katika kitabu cha Allah, kadhalika pia zimetajwa katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hatta qala al-allama Hamad ibn Atiq rahimahullahu ta'ala, wa huwa min a'immati ad-da'wa wal ilm, aktharu ma takallama al-Qur'an ba'da ma takallama an at-tauhid wa dhiddihi ay ash-shirk, takallama an aqidati al-wala'i wal bara. Anasema imamu huyo Hamad ibn Atiq rahimahullahu ta'ala, ambaye ni moja katika maimamu wa ilm na maimamu wa dini yetu hii ya Kiislamu, anasema rahimahullah, sehemu kubwa ambayo aliyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu Qur'an, baada ya kuelezea kwa wingi sana tauhidi na kinyume chake ambayo ni shirki, Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ameelezea msingi huu wa alwalau walbara, msingi wa kupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Abul Wafa Ibn Aqil rahimahullahu ta'ala, na akasema imamu huyu aliyekuwa akiitwa Abul Wafa Ibn Aqil, Allah amrehem, anasema idha aradta an ta'rifa al-islam min ahli zamanin fala tanzur ila izdihamihim inda abwabi al-masajid ay bikathrati al-musallin, wala ila irtifai aswatihim bilabbaik ay fi al-hajj wal-umrah, walakin unzur ila muwata'atihim li'ada'i ash-shari'ah. Anasema ukitaka kufahamu Uislamu kwa zama zozote ambazo utakazokuwa wewe ndani yake, usiangalie ule wingi wa watu katika milango ya misikiti, yaani wingi wa watu wanaoingia misikitini kuswali, wala usiangalie yale masauti yanayoinuka kwa kusema labbaik, yaani kwa wale wanaokwenda haji na umra, bali anasema Waangalie Waislamu ni namna gani wanavyojiunga, ni namna gani wanavyosapotiana na wasiokuwa Waislamu ambao ni maadui wa sheria yetu ya Uislamu. Na leo wingi ulioje wa watu aina hiyo katika wale ambao tupo nao ndani ya misikiti, lakini utawakuta tukio lolote la wasiokuwa Waislamu wao ndio wapo mbele, wapo kidedea, wakishirikiana bega kwa bega katika matukio mfano matukio hayo. Fayajibu ayuha almuslimun an nuhibba almuslimin li'annahum muslimun wa nubghidha alkafirin li'annahum kuffarun. Ni wajibu enyi Waislamu tuwapende Waislamu kwa sababu wao ni Waislamu, kadhalika pia tuwachukie makafiri kwa sababu wao ni makafiri. Na hii ndio itikadi yetu ayuha almuslimun, aqidatul wala'i wal bara, wa huwa dinuna wa shari'atu rabbina, na ndiyo dini yetu na sheria ya Mola wetu. Qala subhanahu wa ta'ala fi dhikri sifati man yuhibbuhum, Allah ameeleza alipokuwa akizieleza zile sifa za wale wenye kumpenda, za wale anaowapenda. Fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin. Allah atawaleta watu ambaye yeye anawapenda na wao wanampenda. Watu hao ni Waislamu. Watu hao wana sifa gani? Wanakuwa ni madhalili kwa Waislamu wenzao, wanawahurumia Waislamu wenzao, wanawapenda Waislamu wenzao, lakini wanakuwa ni wakali na wenye nguvu kwa wasiokuwa Waislamu ambao ni makafiri. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja min sifati ahli al-imani haqqan annahum yubghiduna al-kafir. Akataja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba katika sifa za wale wenye imani ya kweli, sifa zao ni kuwachukia makafiri, walau kana aban au ibna, hata kama kafiri huyo atakuwa ni baba yake au mwanae. Faqala subhanahu wa ta'ala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum, kwamba hutowakuta watu wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho wana wapenda wale wanaompiga vita Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na wanaompiga vita Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, la shaka kwamba hawa ni makafiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, walau kanu abaahum, hata kama ni baba zao, au abnaahum, au watoto zao, au ikhwanahum au ashiratahum, au ndugu zao au familia zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala amelieleza hilo wazi katika kitabu chake kitukufu. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunayasema maneno haya hatuna maana kwamba tunawaruhusu Waislamu kuwadhulumu almuahadin min alkuffar, kuchukua mali zao au kuwaua au kuhalalisha kile kilichokuwa haramu kwetu. Yote haya ni mambo ya haramu. Mtume sallallahu alayhi wasallama amelikataza jambo hili na akalikemea pale aliposema, man qatala muahadan lam yarih raihata aljanna, yeyote atakayemuua kafiri ambaye ni muahad anaishi na Waislamu kwa amani, huyu hatopata harufu ya pepo. Wa inna rihaha tujadu masirata 40 aman, hakika harufu ya pepo hiyo itakuwa inapatikana mwendo wa yeye kutembea miaka 40. Kwa tutahadhari enyi Waislamu na vitendo vya ghulatu minat takfiriyin, na vitendo vya wale waliochupa mipaka katika takfiriyun, watu wanaokufurisha watu bila musawighin. Kadhalika enyi Waislamu, tuwe ni watu wa kati na kati wenye kufuata kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam bifahami salaf bila ifratin wala tafrit, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema, la yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Haika Allah subhanahu wa ta'ala hakukatazeni kwa wale ambao waliokuwa hawajakuweni, hawajakupigeni vita katika dini, wala hawajakutoeni katika miji yenu, kuwafanyia wema watu hawa na kuwafanyia uadilifu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wale wenye kufanya uadilifu. Na katika Uadilifu uliokuwa mkubwa na wema uliokuwa mkubwa ni Muislamu kujitahidi kwa kila njia kumlingania asiyekuwa Muislamu kuingia katika Uislamu, kwani hakuna jambo lililokuwa la ihsan lililokuwa na ujira uliokuwa mkubwa isipokuwa ni jambo la kuwaongoza wasiokuwa Waislamu. Na kinyume chake haifai Muislamu kuungana nao katika yale yasiyokuwa ya Uislamu, eti kuona kwamba kufanya vile ni kutengeneza muamala uliokuwa mzuri ili wakuone nawe umeishi na wao katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Kwa tujitahidi kuwalingania katika dini yetu popote tutakapokwenda, na tusijifananishe na matendo yao. Tujitahidi kuwasomea aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili tuwashawishi waipende dini yetu ya Uislamu na waingie katika dini hii afwajan. Allahumma ja'al hubbana wa bughdaka fik waj'alha min arja ma yataqarrabu bihi ilaik innaka arrahmanur rahim. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin المنعم على عباده بدينه وشرعته، أمرهم بموالاة أوليائه ومعاداة أعدائه، ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، أما بعد ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, fa inna an-nasara fi hadhihi al-ayyam yasta'iduna lil-ihtifal bi'id yusammunahu bil-Christmas, yaz'umuna anna Isa alayhi salatu wassalam alladhi ja'aluhu ilahan wulida fihi wa huwa fil yawm al-khamis wal-20 min akhir as-sana al-miladiyya, ويحتفلون كذلك برأس السنة وهو آخر السنة الميلادي. Enyi Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika masiku haya karibuni manasara katika masiku haya wanajiandaa kufanya ihtifal ya kuzaliwa kwa Isa alayhi salatu wassalam, ihtifal au sikukuu ambayo wanaiita ni sikukuu ya Christmas, ambao wanadai kwamba Isa alayhi salatu wassalam, waliodai kadhiban wazuran kwamba ni Mungu, alizaliwa siku hiyo, bimaana tarehe 25 mwezi huu wa 12. Kadhalika pia katika masiku haya haya watafanya ihtifal, watakuwa na Eid ya kukamilisha mwaka wa 2024. Ndugu zangu Waislamu, Idi zote hizi mbili ni haram kama ilivyokuja katika sheria ya Uislamu, lakini zote hizi mbili ni katika idi za makafiri ambao haifai kwa Muislamu kuhudhuria katika idi hizi. Hakika kuhudhuria katika idi hizi ni jambo la haram kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina la yashhaduna az-zur, walladhina la yashhaduna az-zur. Akhraj Ibn Jarir rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi عن الضحاك وأخرج الخلال عن مجاهد أنهما قالا لا يحضرون أعياد الكافرين، kwamba Waislamu hawahudhurii na wala hawasherehekei idi za wasiokuwa Waislamu, idi za makafiri. Kisha enyi Waislamu, tambueni ya kwamba kuhudhuria katika idi zao na kuwapongeza katika idi hizo ni kujifananisha na wao. Imekuja katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhum qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, rawahu Ahmad wa Abu Daud. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeyote atakayejifananisha na wasiokuwa Waislamu na makafiri kwa aina zao zote, basi huyo ni miongoni mwao. Hadithi sahihi ameipokea al-Imam Ahmad na Abu Daud. Enyi Waislamu, tunatakiwa tujitukuze kwa dini yetu, tujitukuze kwa Uislamu wetu na tudhihirishe uadui wetu kwa wasiokuwa Waislamu. Kadhalika pia Tusihudhurie idi zao, pia tusiwapongeze katika idi hizo. Kwa nini? Kwa sababu watu hawa ni makafiri. Na katika mambo yenye kuumiza zaidi ni pale ambapo Muislamu na Muislamu wakawa wanapongezana katika idi kama hizi, idi za makafiri, lakini wasipongezane makafiri wenyewe, bali wakapongezana Waislamu kwa Waislamu. Mwingine akasema Merry Christmas, mwingine akasema Happy New Year na mfano wa mambo kama hayo. Haya ni majanga makubwa, kwani kinachotakikana enyi Waislamu, tunatakiwa tujitahidi kutahadharisha Waislamu wenzetu kutokana na jambo hili, kwani imekuja katika ijmaa ulama juu ya uharamu wa jambo hizi, wa idi hizi mbili kuzihudhuria na kupongezana kwa kila njia ambayo itakayotumika, sawa ni kwa kununua zawadi, sawa ni kwa kualikwa na kwenda kula, sawa ni kwa kununua kadi, sawa ni kwa kusherehekea kwa kwenda madisko na sehemu zinginezo, sawa ni kwa kuacha kufanya kazi siku hiyo ukiwa unaitakidi kwamba ni siku ya sikukuu, hutaki kufanya kazi, unatakiwa upumzike. Yote hayo ni mambo ambayo yamekuwa katika dini yetu, katika ijmaa ya ulama, wameyahadithia ulama kwamba ni mambo ya haramu, ukiacha zile adilla zilizokuja katika kitabu na sunnati rasulina sallallahu alayhi wasallam. Nini wajibu wetu kama Waislamu? Allah anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Nyinyi mmekuwa ni umma bora mliotolewa kwa watu, kazi yenu nyinyi na sifa yenu kuwa ni kuamrishana mema na kukatazana maovu, na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah, katika mambo ambayo tunatakiwa tutahadhari ni mambo ya kutahadhari wale wanawachuoni na wasemaji wanaojiita wao ni wasemaji wa Kiislamu, ambao watu hao wanabadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na wanaibadilisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali wanabadilisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwafanyia ghishi Waislamu, kadhalika pia wakiwasengenya Waislamu kwa kujuzisha kuwapongeza wasiokuwa Waislamu. Mambo haya yanafanywa na baadhi yanaodai kwamba wao ni Waislamu, min arrafidha wasufia, katika mashia na watu masufi min ahli albid'a. Hawa hawaoni uoga wala hawaoni aibu kuwapongeza wasiokuwa Waislamu na wakisema watu hawa ni ndugu zetu. Jambo hili enyi Waislamu ni jambo baya kabisa, na mnatakiwa mjitahadhari na watu hawa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza jambo hili katika Qur'an pale aliposema inna kathiran minal ahbari waruhban la yakuluna amwala an-nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah. Hakika wengi katika maahbari na maruhban, maahbar ni wale mayahudi waliokuwa ni viongozi wa mayahudi wenzao, na maruhban ni wale mapadri na mapasta waliokuwa ni viongozi wa mapasta wenzao. Hawa watakula mali za batil, watakula mali za watu kwa batil kwa ajili ya kuipotosha dini hiyo, kadhalika pia na kuwazuia watu kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuna watu huwa wanapewa kabisa fungu maalum kwa ajili ya kuwadanganya Waislamu na kuwaonyesha Waislamu kwamba hizi ni idi zetu, tunashirikiana katika jambo hili. Hawa watu hatutakiwi kuwafata kama jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaeleza. Yaqulu tabi'i al-jalil Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Hakika hii elimu ni dini, basi angalieni hii dini mnaichukua kwa nani? Hamwezi kuichukua dini hii kwa rafidhiyun, mtu ambaye Uislamu wake hauko sawa sawa, bali yeye ni sinfun min asnafil kuffari wal mushrikin, ni aina katika aina za makufari na washirikina. Bali pale alipovaa vazi la Uislamu akawa ameaminiwa na baadhi ya Waislamu wa kawaida ambao hawataki kushirikisha na dini. Hawa ndio ambao hupotea na kufuata mwelekeo kama huo. Hasa imamu huyu tabi'iyun jalil anasema hakika hii elimu ni dini, ni lazima tuangalie wapi tunakwenda kuchukua elimu yetu hii. Na jambo hili ndugu Waislamu ni jambo muhimu mno, kwani lililokuwa la ajabu watu hujitahidi kufuatilia na kutafiti katika kuyaendea yale mambo ya kidunia. Mtu anataka kununua simu, anataka kununua saa, anataka kununua shamba, Atakufungua duka, ataulizia ni namna gani ya kuweza kununua kitu hicho ili atunue kilichokuwa kizuri na kilichokuwa original. Kadhalika pia ni biashara gani anatakiwa afanye ili aweze kufanikiwa katika biashara yake. Akajitahidi mtu huyo kufuatilia mambo ili asiweze kupoteza dunia yake. Lakini mtu akashindwa kufuatilia mambo kwa ajili ya kuilinda ile akiba yake ya dini yake ambayo itakuja kumsaidia siku ya Kiyama. Enyi Waislamu, tujitahidi kulifuatilia hili na kuliangalia kwa jicho moja lililokuwa zuri kabisa, ili tuweze kuepukana na mambo haya na tuepukane na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma azim at-tauhid fi qulubina waj'al hubbana wa bughdaka fik waj'alna mimman qama bi'aqidati al-wala'i wal-bara' ala mardik. Allahumma waffiq al-muslimina an yahdharu hadhihi al-a'yad wa yunkiruha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillah.